Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele siku hii ya leo. Mimi ni Shehani Mzaina. Tuandikie na asante kwa kutuandikia. Ujumbe wako ni muhimu kweli kweli. Tunaanza rukuzi ya siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwanza tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Kigamboni Kibada jijini Dar es Salaam.
Wanakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti HabariLeo, habari iliyopewa kipaumbele ni uthubutu umelipa. Rais Samia Magufuli wapongezwa ujenzi wa bwawa la Nyerere kwa fedha za ndani, limedhibiti mafuriko Rufiji. Gridi ya taifa yaimarika, wanyama waongezeka hifadhini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wamiliki mabasi madereva hatarini kushtakiwa. Chalamila asema hakuna mjadala agizo kutumia stendi Magufuli. Habari katika ukurasa wa 3. Mikoa ya agizo ijitambulishe kiuchumi dira 2050. Habari katika ukurasa wa 7. CCM yaeleza inavyodhibiti rushwa za uchaguzi. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yaongeza kasi uwekezaji tiba ya saratani. Habari katika ukurasa wa 3. Balozi eleza mvuto wa Tanzania kwa biashara Afrika. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Magari yapotezwa mjini, 7 kizimbani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Miundombinu ya TEHAMA sasa kusajiliwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti HabariLeo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Chalamila alivyoliamsha dude stendi ya Magufuli, asisitiza katazo kushusha kupakia nje stendi halirudi nyuma, aibalatra rungu kufungia leseni kampuni zitakazokaidi agizo, vituo vya ukaguzi vyaanzishwa, mmiliki wa iso meneja wake ya wakuta abiria wafanyabiashara watoa maoni tofauti. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari picha ikionyesha abiria wanaofanya safari zao kwenda mikoani wakishuka kwenye daladala iliyokuwa imekodishwa na moja ya kampuni za mabasi kufikisha wateja wake kituo cha abiria cha Magufuli kilichopo Mbezi Luis, Dar es Salaam jana, tayari kwa kuanza safari za mikoani. Picha nyingine ni mkurugenzi wa mabasi ya Tilisho, John Tilisho kulia, akiwa amefungwa pingu pamoja na meneja wake kwa madai ya kukaidi agizo la mabasi yake kwenda kuanza safari kituo cha Magufuli badala ya Ubungo Riverside. Wadau wapinga Mwanahalisi kuzuia leseni. Habari katika ukurasa wa 6. Instagram, Facebook zashtakiwa kuharibu maadili kwa watoto. Dar es Salaam, kesi inayokabili kampuni ya Meta inayomiliki Facebook na Instagram nchini Marekani imeibua mjadala kuhusu namna Tanzania inavyoweza. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Uchaguzi wazua taharuki CCM Moshi kisa kofia mbili. Habari katika ukurasa wa 20. Gazeti hili limeandika benki ya Coop yaja na fursa kwa wafugaji na wavuvi. Habari katika ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wana CCM msingi mkenge kwa maneno ya mitandaoni, ni kauli Wasira awataka kukutana mara kwa mara katika vikao rasmi vya chama kujadili masuala muhimu na kuepuka kupotoshwa na taarifa zisizo za kweli. Habari katika ukurasa wa 4. Magari yapotezwa njiani, 7 waburutwa kortini. Habari katika ukurasa wa 4. Chalamila apigilia msumari agizo lake stendi ya Magufuli. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali kuendelea kukaza boti mapambano ya ukimwi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Halmashauri ziongeze ubunifu si tozo mpya. Habari katika ukurasa wa 3. Wadau wa nishati safi ya kupikia wanaolewa. Habari katika ukurasa wa 2. Israel yaishutumu Syria kwa kuruhusu wanajeshi wa Uturuki. Habari katika ukurasa wa 19. Sigara zinavyogharimu maisha ya wanadamu. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Gazeti Nipashe mwanga wa jamii nalo mikononi mwangu leo limeandika siri vijana wa Dar kuchelewa ndoa. Mkoa huo kuongoza nchini kwa wakazi kuchelewa kuoa au kuolewa. Wataalamu waorodhesha madhara yake, wakazi wataja hofu ilipo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Umri wa kuingia katika ndoa Tanzania miaka 29.2, wastani wa umri wa mwanaume da kuoa kwa mara ya kwanza. Wastani wa umri wa mwanamke da kuolewa kwa mara ya kwanza ni miaka 25.7. 21.8. Mkoa wa Katavi unaongoza kwa wastani mdogo wa umri wa kuolewa. Wasira CCM haitaki uongozi wa kununua. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Stephen Wasira amewataka wanachama wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika mwakani wasiogope kugombea hata kama hawana fedha. Amesema kwamba mwanachama anayestahili. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Aliyehukumiwa kifo kwa kumtupa mwanawe mtoni aachiwa. Habari katika ukurasa wa 5. Kibano wa mabasi kukwepa stendi ya Magufuli cha tikisa wasafirishaji. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ripoti maalum, kasi ya ujenzi Dodoma inavyoteketeza vilima. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Serikali yaomba muda ijipange kesi ya tozo daraja la Kigamboni. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM inaheshimu upinzani kiongozi, asema chama kiko tayari kufanyia kazi mawazo yenye msingi kutoka kwa vyama vya siasa kwa maslahi mapana ya nchi. Asisitiza kuwa ushauri unapaswa kutolewa kwa serikali kuhusu masuala mbalimbali badala ya kulalamika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Waziri Kairuki ataja sababu ya kusajili miundombinu TEHAMA. Habari katika ukurasa wa 5. Maprofesa watoa neno ujio wa rais wa Kongo. Habari katika ukurasa wa 5. Daktari aonya imani za kishirikina kutibu kansa. Habari katika ukurasa wa 5. Maono ya Rais Samia yafungua fursa kiuchumi bandari Mtwara. Habari katika ukurasa wa 8. Mkenda anadi elimu ya ujuzi ubunifu kwa vijana. Habari katika ukurasa wa 5. Dkt Mwinyi amfunda naibu katibu mkuu CCM Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dkt Mwinyi, tutaendelea kuimarisha sekta za kipaumbele. Habari katika ukurasa wa 2. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na makamu wa rais wa Benki ya Dunia kwa Afrika Mashariki na Kusini Dr. Diame Diop aliyeambatana na mkurugenzi wa divisheni ya benki hiyo anayesimamia Malawi, Tanzania, Zambia na Zimbabwe Firas Bad, ambao walifika Ikulu mjini Zanzibar. Dr. Mwinyi ampongeza naibu katibu mkuu CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Watu watano wafariki ajali ya Costa Lushoto. Habari katika ukurasa wa 18. Waziri aliyefukuzwa kazi Ukraine aitisha uchaguzi wa urais. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika Benki ya Dunia yahimiza mageuzi ya kidijitali sekta ya elimu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika moshi mweupe Simba, serikali yasisitiza utekelezaji Pamba Jiji yakiona cha moto. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 2 Pamba 1, mchezo wa ligi kuu bara ambao ulipigwa hapo jana. Ubabe wa Yanga Sports Club miaka 12, Manqoba atuma ujumbe. Habari katika ukurasa wa pili. Hii leo saa 12 jioni ni Yanga dhidi ya Coastal Union. Gazeti hili limeandika nyuma ya pazia mkasa wa Musiala, umemsikia Kagere. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11 wa gazeti hili. Mtanzania asaini miaka 2 timu ya Ronaldo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti hili pia limeandika TPL leo ni Azam dhidi ya TRA saa 3 siku Azam Complex Chamazi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo mikononi mwangu nalo gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba Mbeya City za ng'ara, habari katika kurasa za ndani. BMT yaagiza Simba utekelezaji wa katiba, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Baraza la michezo la taifa BMT limetaka klabu ya Simba kutekeleza mabadiliko kwenye katiba yake. Kwenye taarifa ya ufafanuzi jana, BMT ilisema serikali ilikamilisha wajibu wake wa kuidhinisha Na kukabidhi katiba hiyo, na kuanzia hapo wajibu wa kutekeleza kukamilisha mabadiliko yaliyopitishwa na wanachama ni wa klabu hiyo. Yanga Coastal za tegana, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Vieira kocha mpya Senegal, habari katika ukurasa wa 22. Kifukwe kuaga Karimjee leo, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo limeandika FVS yaitesa Simba ikipaa kileleni bara licha ya ushindi dhidi ya Pamba jana, ya kumbana na kadi nyekundu ya pili mfululizo, habari katika ukurasa wa 23. Mjadala waibuka mwaliko wa Venus, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Yanga Sports Club Coastal Union mechi ya kimbinu leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandikwa ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo na burudani. Lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika dakika 180 za shangwe Simba, habari ni katika ukurasa wa 19. Yanga Coastal ni mechi dume, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. BMT yatoa ufafanuzi Msimbazi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Gazeti hili imeandika Charles Baba apagawisha onyesho la Msondo Ngoma, habari katika ukurasa wa 17. Yanga Princess yatambulisha nyota watatu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Jamal Musiala avunja ukimya kiungo Bayern. Jamal Musiala amezungumza kwa mara ya kwanza tangu alipodondoka na kupoteza fahamu uwanjani, habari katika ukurasa wa 18. Sara kuwafunda vijana Morogoro, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili linakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV.